Bwana mbovu hapa mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Anasimama hapa ni Jero kama Jero kipenda nite Mr. Mabrand. Ikiwa ndo mara yako kwanza kuzungukia katika skrini za One Day Yes TV Online, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment kupata huduma zetu nyingi na zaidi. Katika siku ya leo katika matembezi yetu tutafanikiwa kupiga mastori na Blaza na atajitambulisha kwa majina. Eh bwana Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Unyama.
Unyama.
Unyama kabisa.
Blaza, tungetaka tukufahamu, sijui kama jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Usking.
Uskinge. Haya bwana, hivi maana jina Uskinge inamaanisha nini?
Uskingi inamaanisha yani uwezo.
Uwezo.
Yes.
Okay. Basi tufanye basi, sijui familia yako inasemaje?
Familia ipo vizuri tu.
Unyama eh?
Unyama kabisa.
Okay, poa.
Tumechili kama nini.
Sijui katika familia yako una baba na mama?
Yes, wapo.
Una katika familia yenu wewe ni wangapi?
Mi wa kwanza kabisa.
Wewe ni wa kwanza.
Yeah.
Wewe ni wa kwanza. Hivi nyuma yako kuna wadogo wangapi?
Nyuma yangu wapo wawili.
Wawili.
Yes, ina maana tupo watatu kwenye familia yetu.
Mpo watatu.
Yeah.
Una mke?
Ya, mwanamke ninaye. Ya, na mke hapa nyumbani hivi.
Umeshazaa naye?
Ya, nimezaa naye watoto watano sasa hivi.
Watoto watano sasa hivi.
Yeah.
Poa brother. Sijui sasa hivi unajishughulisha na kazi gani?
Mi najishughulisha na kazi ya udirector.
Kazi ya director.
Yeah.
Udirector umeanza lini?
Udirector nimeanza kama juzi tu hivi hapa na siku kama tatu hivi.
Una siku kama tatu za kwanza udirector?
Yes.
Ah, unyama brother.
Yes, big up.
Hivi unaweza kuniambia mwanzo wako kazi ya udirector, kuna tukio gani ambalo ushawahi kulichukua full kazingua zaidi sana likafanya kama vile likama na uzinguzi?
Ni hili hili tukio tu kama tunayoifanya sasa hivi hapa kama ya kuoji tu. Ya, ikawa ni kama matatizo sana kipindi ambacho tunafanya interview ya.
Tofauti na udirector unapendezwa na kazi gani sasa hivi?
Yani mimi tofauti na kazi ya director sina kazi nyingine kabisa ambayo naweza nikaipenda. Yani director tu kabisa ndo kazi yangu kubwa tangu utotoni.
Kwa nini umependa kuwa director?
Nimetaka kuwa director kwa kuwa ni talent yangu. Ninapozungumzia talent, yani kipaji changu au ujuzi wangu mimi.
Hakuna kazi nyingine ambayo unaipenda tofauti na director?
Haipo kabisa.
Ah, okay, poa. Unyama blaza, umetisha.
Yeah, well done.
Hivi blaza, katika maisha yako unaweza ukaniambia kitu gani ambacho kisha kutokea na kufikiria kuhusiana na kazi ya director?
Kushawahi kutokea tu kitu kikubwa kipindi bado nipo mtoto ya nikapita sehemu ya watu nikakuta wanashuti. Bwana, na mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa director bwana. Ya, nikajikuta nimeanza kuharibu mambo ya watu pale nini, kushikashika vitu vya watu ovyo ovyo. Kwa hiyo nikawa nimeharibu vitu vya watu pale, ikaniletea tatizo kubwa sana. Ya.
Sawa. Sikio ulijisikiaje kwa mfano?
Mimi siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana kwa upande wangu kwa kuwa ni vitu vya watu ambavyo viliharibikaga kwa kipindi chile. Yeah.
Kipindi hicho. Okay blaza, sasa kuwa director, unaona? Kuna kazi gani, tukio gani ambacho kulifanya kwenye udirector wako kati ya siku mbili tatu ukaona hili limetisha?
Alipo kabisa. Alipo. Kwa kuwa kama nilivyokuambia ya bado na siku tatu.
Alipo.
Ya, na kama na siku tatu yani hamna tukio yote tofauti na lile tukio ambalo nilishuti juzi tu hapo kati hapo. Yeah.
Unajua director ana tukio lake ambalo akishoot anasema ah, hii tukio ambalo nimelifanya leo unyama. Hadi mpaka kule mashabiki wanasema ah, director amefanya kazi vizuri. Kwa sababu unaona kazi ambayo umefanya sasa hivi haina unyama wowote.
Hamna kabisa. Kwa kuwa mimi bado director nimeanza na siku tu tatu, kwa hakuna tukio yoyote ile ambayo nimefanya ni big up, hamna kabisa.
Yaani kifupi ni director new kama.
Yeah, new kama mimi bado nimekuja kuja.
Poa blaza. Sasa tungetaka tufanye kwa mfano tunataka tufanye unataka kufanya kazi na Mondi. Unapata last chance kwa kazi yako ya direct unataka ufanye kazi na Mondi. Kozi katika imagine ya uso wako unaweza kuwa na hali gani?
Mimi kwa upande wangu naweza nikajisikia vizuri na naweza nikawa na sura nzuri tu kwa kuwa mimi kazi yangu ni udirector na nasomea masomo ya udirector. Kwa hiyo kwenda kufanya kazi na Mr. Diamond yani ni nafasi tu nzuri ambayo inaweza ikanipandishia mimi kipato changu, na akaona kuwa kijana ana talent japokuwa ni new kama kwenye kazi hii, ila ana malengo na kazi yake.
Lakini ujue blaza pale kufika pale si haba blaza.
Ya, tunafuatana vile ambavyo unavyoongea, kwa ungetaja watu wengine tungelizungumzia tu, ila wote ni watu wa kawaida kwa kuwa ni watu wameanza kama sisi. Ya.
Sawa, ujue blaza Mondi ametoka mbali sana.
Ya.
Hivi Hivi katika kazi yako director, unapendeleaga sana kufanya kazi na msanii gani?
Mimi hakuna msanii ambaye napendelea sana kufanya naye kazi kwa kuwa director anafanya kazi na watu ovyo ovyo, yani wasanii mbalimbali. Yeah.
Lakini nikwambie kitu, unajua director ni mtu ambaye anapendelea, mimi napendaga nikifanya kazi na msanii fulani, yani msanii ambaye ananikoshaga sana, hata nikifanya naye kazi nitafanya unyama zaidi na zaidi. Sasa hivi kuachana na kazi ya director, sasa hivi unajipush na kazi gani?
Mimi sina kazi nyingine kabisa na sijajipush na kazi yoyote ile tofauti na udirector. Yani ni udirector tu kabisa. Yeah.
Director tu.
Yeah.
Katika wasanii ambao ushakutana nao, unaweza kuniambia ushakutana na wasanii wangapi na unaweza kuwataja hata kwa majina?
Mimi nishakutana na wasanii wawili tu basi.
Wawili kama nani na nani?
Yes, yeah. Hapa tuna Mbeko Boy na Mr. Erike, ndio wasanii wapya ambao wameanza tu siku hizi mbili tatu hapa.
Ndio ushakutana nao.
Yes, yeah.
Mpaka sasa hivi umekuwa hapo ushakutana na wasanii wawili.
Yes, yeah. Ni hao wawili tu.
Habari, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mr. Jero Man, ukipenda niite Mr. Mabrande. Aliyoko nyuma kamera director Mbeko Boy.